Wa Benjamin Mkapa. Karibu sana katika ardhi ya Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa kuwania kukata tiketi ya kushiriki fainali za AFCON, fainali zinazotarajiwa kufanyika nchini Ivory Coast. Ni makala ya 34. Ikumbuka fainali za mwisho zilifanyika nchini Cameroon, Afrika ya Kati. Hii ni Afrika ya Magharibi. Matumaini makubwa kwa Stars leo hii kupata alama tatu ambazo zitawaweka katika nafasi nzuri zaidi wakiwa na jumla ya alama 7. Sopu Abdul Hamisi anaingia ndani ya boksi kule, lakini anakataliwa na Kenneth Semakula. Zao la chini ya umri wa miaka 20 la Hipo, lakini kwa upande wa Semakula, lakini kwa upande wa Abdul Sopu yeye ni zao la Ngorongoro, kwa maana chini ya umri wa miaka 20 kwa upande wa Tanzania. Uwekezaji katika soka la vijana unalipa hapa. Sopu miaka kadhaa iliyopita nyuma alikuwa kwenye timu ya vijana, leo hii yupo kwenye senior team. Na kwenye umiliki wao Ibrahim Abdullah ni Dickson Job. Naianza tena Mudathir Yahya Bas, mpira mrefu mbele kule umepokelewa na Abdul Hamisi Suleimani Sopu. Sopu anajaribu tena kutengeneza mazingira rafiki. Mudathir Yahya Bas, Mzamiru Yassin amenyanyua mali katika nafasi ile. Samata ameupokea mpira lakini anaambiwa tayari ameshaotea. Ameshaotea Mbwana Ali Samatta, mshambuliaji wa zamani wa Fenerbahce ya Uturuki, kwa sasa anaiwakilisha Stars. Aliupokea mpira akiwa katika eneo la kuotea tayari. Wanaianza mali nyuma, naweka mpira ule mbele kule, Timothy Awany anakwenda kulinda mpira tena. Ni Novatus Dismas, peleka mpira mrefu lakini unakwenda nje moja kwa moja. Novatus Dismas ni miongoni. Kalilu Traore kutoka Ivory Coast aliingilia mpira ama alikaa katika njia ya Mbwana Samatta. Kenneth Semakula, diagonal pass pembeni kule, nacheza tena kwa kichwa kwenda kuidhibiti mali ile. Novatus Dismas fanya clearance, cheza tena kwa kichwa. Wanaanza kwa utulivu. Bobosi Byaruhanga, kiungo wa boli, takuchukua mpira lakini anakataliwa. Mzamiru Yasin, Mzamiru anafanyiwa madhambi, mwamuzi anasema mpira uelekezwe lango la Cranes. Bobosi Byaruhanga alimfanyia madhambi Mzamiru Yasin. Wakianza nyuma katika safu ya ulinzi tena kwa Mohamed Hussein, mitambalizo imepokelewa Abdul Sopu Suleiman. Sopu na bola anaiacha moja pembeni kwa Job Dickson, akapitisha pasi ya dhahabu ile, amekuta Simon Happy God Msuva anajaribu kuingia tena ndani kwa Msuva, jaribio lake linakamatwa na Salim Magola Jamal. Boli safi inapigwa, wanatakata Stars. Boli safi inapigwa, mali iko pembeni huku. Sopu ametambaliza, imepokelewa na Himid Mao. Mudathir Yahya, no look pass pembeni huku, inamiminwa ndani kule, lakini inakataliwa na Kenneth Semakula kwenda kung'ang'ania mpira ule. Emmanuel Arnold Okwi, sideway pass, Isma Mugulusi, Isma Mugulusi, Isma takwenda mbele zaidi, lakini nakataliwa, amefanyiwa foul kutoka kwa Mudathir Yahya Bas na ameghadhibika Adel Amrouche. Isma Mugulusi ambaye kwa sasa anakipiga kule nchini Ugiriki, alikuwa anataka kwenda mbele zaidi, lakini Mudathir Yahya akamwambia hapana, hakuna njia ya wewe kupita kwa namna yoyote ile. Dakika ni ya 13 ya mchezo, game on kwenye umiliki wa The Cranes. Halid Lwaliwa, mlinzi bora msimu uliopita wa ligi kuu ya Uganda, miongoni mwa walinzi ambao wanafanya vizuri. Ibrahim Bacca ameendelea kuaminiwa tena na Adel Amrouche. Cheza boli ile ni Khalid Aucho, lakini mwamuzi anasema madhambi yamefanyika, amefanyiwa Mzamiru Yasin. Hapa kuna dabi ndogo ya Kariakoo, wanakutanaga hawa katika Kariakoo dabi, lakini haya ni majukumu ya kitaifa. Ilikuwa ni Mzamiru Yasin taka kwenda zaidi, lakini Khalid Aucho akaamua kumpunguza. Khalid Aucho, kiungo zamani wa Simba FC ya Lugazi kule Uganda, na ndio timu pekee aliyocheza kwa pale Uganda. Zaidi ya hapo kacheza, ndo anacheza hapa The Cranes kwenye umiliki wa Mudathir Yahya.
Dickson Job kama ilivyo kwa Novatus Dismas kucheza nafasi zaidi ya moja, ndicho ambacho anatuonesha pia Dickson Job, uwezo kucheza kama mlinzi wa kati. Mpira mrefu ule na unakwenda nje, goal kick. Uwezo kucheza kama mlinzi wa kati, lakini pia uwezo kucheza kama mlinzi wa pembeni, na mara hii anacheza kama kiungo wa ukabaji. Haya, mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Stars. Mbwana Ali Samatta, mchezaji bora wa zamani wa Afrika kwa wachezaji wa ndani, yupo bondia hapa, Mfaume yupo uwanjani na mashabiki wengine, lakini nafasi yake inachukuliwa na Said Hamisi Said Junior, ndiye ambaye anachukua nafasi yake. Turuki anachezwa kwa kichwa mpira ule, Khalid Aucho apitishwa mali ile katika nafasi, anajaribu kusogea tena, Rogers Mato! Wow! Uganda wanaandika bao dakika za jioni, dakika za jioni, pasipo na matarajio, pasipo kutegemea. The Cranes wanaandika bao. Aishi Salum Manula anashangaa, anashangaa hiki kilichotokea. Watanzania wanashangaa ambao wapo Benjamin Mkapa. Pasi ilipigwa ile na Faruk Mia, akakutana nayo Rogers Mato, mshambuliaji wa Kasasiro Boys KCCR, kwenye mazingira ya kutokutarajia. Jioni kweli kweli, dakika 4 zimeongezwa, lakini katika hizo hizo 4 zilizoongezwa, Micho na vijana wake, sura ya Mudathir Yahya inaonesha namna ambavyo ina majonzi, lakini pia anavyoonekana Adel Amrouche. Ni jioni kweli kweli tena Benjamin Mkapa mambo yanaenda tofauti. Rogers Mato ndiye ambaye ameonyesha tofauti katika mpira mrefu anaokamata Salim Magola katika ile scoreboard. Aishi Manula, dakika 2 zimekatika katika 4 zilizoongezwa. Manula mpira mrefu mbele kule, napelekwa tena mali na Dickson Job, inajibiwa kwa kichwa. Said Junior jaribu kukimbilia Mato, off target. Kwenye mazingira ya kutaka kufufua zaidi matumaini, Micho anakuwa na matumaini mpaka kwenye dakika hizi na ameshangilia kwa nguvu kweli kweli, pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Mabadiliko aliyoyafanya yamemlipa, kwa maana aliyetoa asisti haya Travis Mutyaba na aliyefunga pia, wote wameingia kwenye kipindi cha pili. Travis Mutyaba ball dancer, kwambia ni miongoni mwa nyota kwa chunga kwenye kikosi hiki. Mpira moja kwa moja ule unambamba kwenda kuudhibiti, lakini imeshindikana, umekwenda nje. Na dakika 90 za mchezo zimemalizika. Stars kweli, na kwa minajili hiyo Algeria ndiyo vinara katika kundi hili na Tanzania wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 4. Uganda wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 4 pia, huku Niger akishika nafasi ya pili akiwa na alama 2. Kwa mantiki hiyo, kituo kinachofuata kwa upande wa Tanzania dhidi ya Niger, lakini kwa upande wa Uganda dhidi ya Algeria. Muda wote walikuwa nami Gharib Mzinga mpaka kwenye dakika zote 90 za mchezo, ambapo Uganda wanapata ushindi wa bao 1-0 kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa. Mpaka wakati mwingine, usiku mwema.